Take two. Take two. Hi guys, first of all, high five. Karibuni tena. This is Confidently Clueless.
Confidently Clueless.
So yes,
Oh, first of all, wacha tuseme asante. She's back.
nilipona wasi. We kifo wewe.
She's feeling so much better sahi.
Ai, back to sender. Oh, for those mashetani, mashetani, we refuse, we refuse. But anyway, nimepona. I am better. This is the leg yenye mliona kwa the previous video.
One leg. Eh?
Man, for like 2 weeks I was nakwambia nilikuwa nakaa kama right angle hivi. But anyway, we thank God. So yeah, I'm good. We thank God, and we promised you we'll be back, and I mean this perfect duo.
We're back again. And by the way, today is her birthday.
Hence
The crown. Birthday girl.
the princess.
Yeah, leo ni 18th, Wednesday. We're going to post this tomorrow. So happy birthday to her. Wish her we Ukamba.
With
Wish her a happy birthday. Hey.
kuzeeka si, lakini uzuri we are growing like we, oh, aging, ati growing, aging like, I mean, what?
Fine wine. Aging like fine wine. Anyway, yeah, today we're going to be talking about what are some of the things we should be focusing on ukianza kuongea na mtu during the talking stage, when you're getting to know someone ama when you're considering them as a potential partner.
Anyway, ukiona kale ka son of Pharaoh, huh?
Ukiona umeanza kusimp tu, What are some of the things you should be talking about? Because sometimes we forget to have these important conversations, we forget to have these serious talks. Alafu unapata we get into a relationship and like months down the line ama some years down the line unapata, ah, huyu mtu mbona, oh,
Ama in future unapata kai, huwezi jiambia kitu kama hiyo, amkuongelea
si ndio? Ama mimi nataka hii, yeye hataki. Then you're having a very big argument, then unapata you've just wasted several months ama several years. So to avoid that, we think that it is really important, ama we have listed down some of the things that we think are really important for you to talk about before you even choose or you even decide to get into the relationship. So if you also have some other points that we might have missed out on, ama some additional information on the points that we're going to mention, make sure umeacha hapo kwa comment section.
comment. And pia kwa our IG handles, either the personal one ama yetu ya Confidently Clueless.
Yes. Yes. So all the links will be down in the description box. Yeah, let's get into this.
Before then, wadau, si tu subscribe pale.
So, you've done it? Ah, good, good, good. Let's get into this now. So maybe the first thing that I think is really, really important is mambo na marriage. If you want to get into a serious relationship, unless you're still having fun and you're not looking for anything serious, but kama unatafuta a serious relationship and you're looking to have marriage, I mean you're seeing marriage in your future, it's important to see if the other person pia anaona marriage in their future.
Then maybe yeye anataka tu,
Because yeah, it's not everyone who wants marriage. By the marriage is not the goal for everyone.
yeah.
So if you want marriage, you have to angalia huyo mwenzako. Huyo mwenzako pia anataka marriage, anataka kuolewa. Does he see himself getting married? Does she see herself getting married? And it's not even only about that. What is the timeline? Because yeye anaweza kuwa anataka kuoa in the next like 1 year ama 2 years. Wewe unaona I'll be ready in the next 5 years. Alafu unapata you start getting pressured into marriage nini nini because you didn't talk about the timeline. Unaona? So I think it's really important pia, in as much as you're looking, is this person looking for marriage, is he not? Is she looking for marriage, is she not? Okay, anatafuta marriage, but what is the timeline pia?
Kama unakumbuka ile tulikuwa tuna watch a certain Nigerian movie, all thanks to her, please, aki
I'm not ashamed. Nigerian movies are good.
oga oga. So there's this guy, imagine you're proposing to your girlfriend, like alipropose ya boy, alafu
Alipropose dem.
alipropose ya dem. Then sasa si unajua, like obviously dem akiproposiwa, then she starts now thinking about sasa we look for a date ni nini.
Yeah, you expect marriage ama wedding in here.
So dem akaenda akaambia wazazi wake, in 3 months time we'll be having our wedding, so tunaanzisha planning. Then the guy is like, ati mbona huku discuss na mimi? Nikiko, why would you propose if you're not ready?
He was like, I'm not ready for marriage. We're like, why would you propose?
It doesn't make sense.
Yeah.
So it's really important to discuss pia timelines.
Pia usidetiwe for 7 years.
Msiongee tu marriage.
Ai, sister. Sister, miaka 7 hata imepita degree.
Hiyo hata medicine bado it's 6 years.
Degree. Hiyo ni degree na diploma.
Yo, yo, hata you guys.
Hey, sister. Hey.
Ai. Eh? Na sasa ukielect politician amekosa kufanya kazi miaka 5 una complain. Na wewe unaweka msichana miaka 7 ufanye kitu.
That is where you just draw the line.
That is where you draw the line.
Sister. Alafu pia unajua when it comes to marriage pia ina depend. Unajua there are different types of marriage. Kuna mwenye ako okay with come we stay na kuna mwenye anataka traditional and white wedding.
Oh yeah. Anataka white wedding.
Kuna mwenye ako pia okay na traditional peke yake, then after that sawa. Na kuna mwenye after traditional anataka a white wedding. So ama kuna mwenye anataka tu something simple as ile ya kwenda kwa magistrate inaitwa civil.
Civil. Civil marriage, yeah.
So mkuwe clear, labda mimi nikikuja, mimi like the princess that I am, Mimi labda nataka something grand and nini na nini, na labda chali yangu anataka tu, hey, twendeni twende hapa kwa, si kwa chief, ni kwa magistrate, tusaini hizi vitu tuanzishe familia.
AG.
So
Mwingine anaona wedding is a waste of money. So it's really important. Si ati uulize directly, wewe unataka wedding aina gani? Just have a normal conversation. Be like, ah, what do you think about maybe a white wedding ni nini? Anaweza kuambia tu it's a waste of money. Na wewe unataka white wedding.
yeah,
If it is something you really want, usiseme tu, ah,
na pia uangalie if you can reason with it, unajua, yeah.
because inaweza kuwa anaweza kufanyia a white wedding, a small one, but still you get to have what you want. Si ati sasa u sacrifice your dream because, ah, we.
Kulisha watu.
Sawa. Number two.
Anyway, but I think
Oh, number one. Number one yako, sorry.
na sasa ni katu number one yangu, something very crucial. I think we talked about this kitambo, but it's still important kwa talking stage. Love language. There is no way, unajua ukidate mtu lazima ujue how does this person want to be treated. Unajua hauwezi kuwa ukidate msee alafu wewe on Valentines unatakanga something very Ngoja, tutakata hiyo part. Tutakata hiyo part. Mam, mama anakohoa.
Sasa atachoko.
Mam, unasikika ukikohoa? Akohoa chini ya pillow. Sasa ndio tumengoja.
Akohoe baadaye.
Eh?
Please, somebody sponsor us with a studio.
Nilikuwa nimeanza. Man. Aya. Kofiti.
You're back.
So, my next point ni ya love languages. Like if your partner ama mtu mwenye mnaongea naye kama hujamwambia what your love language is, trust me, you like in future mtakosana vibaya sana, vibaya sana. 'Cause maybe mimi, like I said kwa the previous nini, me I'm very extra. So there is no way like on my birthday and you are my kamodos, alafu unaniambia tu a queen was born.
Queen was born.
Where? Where? Eh? I want something not really like by something grand, I don't mean like something expensive. It can be very thoughtful, but ni kitu yenye unaona umse alifikiria, alikaa chini akafikiria.
Alifikiria akaweka effort. Yeah.
Akaweka effort. So unaona like mtu kama mtu wangu akijua, ama mtu mwenye anataka like we have something, akijua this is what T likes, atakuwa
Atakuwa more intentional kukufanyia hizo vitu.
na ni kitu mtu akuwa mkikose, ama mtu watu wenye anapenda attention. Kama wewe unapenda physical touch, alafu kuwa na mtu mwenye yani manze huyu mtu
Si ati hataki kukupatia, but unapata maybe personality yake si unajua pia I think love languages huwa ni from how you've been brought up pia.
sio hiyo. Yeah.
Unaona, yeah. So unapata mimi maybe nime grow up kwa affectionate family where like constant hugging nini nini hivyo hivyo hivyo. So unapata that is what I want. Alafu unapata maybe my partner, yeye ame grow up maybe alikuwa the only child, alafu like pia the parents weren't like hiyo affectionate hivyo.
Ilikuwa kila mtu na life yake, man.
Kila mtu na life. Wewe bora uko alive, unakula, unaishi vizuri, uko sawa. So unapata this person does not express love physically.
So you have to tell him, in as much as that is not his thing, itabidi aku like mpatane hapo katikati.
Unamwambia eh, babe, mimi napendanga like hugs ama constant touching nini nini hivyo hivyo. So that's pia like atajua. Then if he is not making effort, sasa hapo ndo unaweza sema
But pia usikuwe mharsh sana. This is not something that Mtu anaweza zoea ati immediately, but with time utaona msee mkizoeana, mtu mkidate for one year, I'm sure by the time inafika hiyo time atakuwa ashazoea, atakuwa anajua babe anapenda kushikwa mkono tukitembea, babe anapenda hii na hii na hii.
Atago, yeah. Yeah, but it is important.
So yeah.
Usione ati tu, unajua kuna venye huwa we are seeing couples huko nje, unaona the way mtu mwingine anakuja anapatia the partner kisses nini, alafu unaanza wewe unajua unataka hiyo, but you've not told your partner.
Yeah,
So unaanza tu kukua resentful towards that person. Na si ati umemwambia unapenda.
just being petty and you didn't say.
So you don't expect your partner ati atakuja tu aanze kureplicate kitu ameona. Ah, hajui kama unapenda hivyo. So if something is important to you, that is how you register as love, express it to that person. Yeah.
Iseme. Yeah, hiyo yangu imeisha.
Oh, mine ingine ni nini? Ni yeah, kids. Kids are important. Ah, not are important, are important to talk about.
Yeah, si lazima pia. Si lazima.
Because we said si kila mtu anaona marriage in their future. The same thing pia si kila mtu anaona ati anataka watoto in their future. But if you do want kids, ama you really really see yourself having kids, it's important for you to know if the other person also on the same page, ama pia anataka kitu kama hiyo. Na also pia hiyo kama marriage thing haiishi hapo. How many kids do you want?
Yeah.
Because yeah.
Unaweza nataka a whole soccer team, man, na we you can only push two.
Ama unapata mostly nimeona people from big families huwa wanataka, yeah, a smaller family.
Taka smaller.
Alafu people from smaller families, they want more kids. So unaweza pata huyu ametoka from a big family, anataka maybe hata mtoto mmoja. Wewe umetoka from a small family, you want like four kids. Na anasema mimi sitaki more than one. I don't want more than one, so utafanya nini? Yeah, so if it's something unaona you can't agree on, ama it's yani your opinions are very different when it comes to marriage ama kids, haina haja ati muendelee alafu uanze kusema me I'll change him, I'll change her, she'll change her mind.
Eh, kwanza story ya kuchange. You can never change somebody.
Wewe.
Somebody has been like that for like 20 something years. Wewe ni nani? Who are you?
Kuna vitu zingine huwezi tu gamble nazo ati I will change him ama he will change his mind ama she'll change her mind.
Yeah.
No. If something is really important to you, things like marriage, things like kids, if somebody is not on the same page na wewe, usiseme tu ati I'll stay there for the next sijui how many years. Ati you cannot change a person.
And you know pia it's dangerous. Not really dangerous. Mtu anaweza kwambia as per now I don't know. Unajua kuna watu wenye at that moment they don't know whether they want kids.
But when will they know? Are you willing to stay there to wait?
So that's the thing.
Ukingoja hiyo time yote, maybe after 3 years afu aseme by then I don't want kids.
Sitaki.
So na pia timeline. Ukikuja pia kwa kids timeline, because inaweza kuwa maybe wewe unataka kuestablish career yako kwanza ndio settle down and have kids. Your partner anafikiria ati mimi tukioana tu hivi in the next one year you're supposed to have kids. Wewe unafikiria maybe after mmeoana tu hivi, maybe you spend the next 2-3 years maybe traveling, enjoying your time alone, nini nini. So vitu kama hizo, it's important to just know where your this potential partner is at. Yeah.
Sasa hata on that note ya timeline ya career, juu sasa ushaisema, let's just continue with it. I had a point ya priorities. Unajua when maybe if you're in your 20s and you decide like this person I am with him nini nini nini, mnafaa muongee after marriage. You know there are some families that believe tumeoana this year January, December tunafaa kuexpect kamtoi, unajua, na maybe wewe hauko ready, wewe unataka you enjoy your, kama ni marriage ama ni relationship.
Yeah.
Kuna wengine hata if you date for more than 2 years, yeye anataka kuanzisha familia, but maybe wewe pia wewe ni mtu ule mwenyewe you prefer kuenjoy life na partner wako as you think about like ni time gani tunataka watoi, tutatengeneza do kwanza ndio mtoi akam, ama tutatengeneza do mtoi akikujanga. So unaona it's really important kuangalia priorities za partner wako ni gani, juu kuna mtu mwenyewe tuseme maybe you're in your, tuseme maybe wewe kadem uko in your 20s na boy ako in their 30s. Unajua hapo boy anaweza kuwa ako ready, yao ni msee mwenye anataka wife na anataka mtu anataka kusettle, na wewe bado si ati hutaki kusettle, but unataka kusettle like having a serious person, but then as you figure out your career, then maybe after some years now you can get the kid.
Anataka tu kusettle, ako ready, yeah.
But sasa upate msee mwenyewe anataka kukuharakisha. Ai! So yeah, angalia priorities zako, career yako. Do you want family first then your career, ama utajuggle zote? So yeah, tuseme ni kama point yangu number 3. Yeah.
Okay, so hata mi point yangu number 3 ilikuwa specifically mambo na career. So for my side ilikuwa when you're talking about career, kuna those people who wanaona wakifanya kazi nje ya nchi, maybe majuu wapi, na wewe Hujaifikiria hata kwenda hata kuishi majuu nini nini.
Unaona tu udedie tu huku ni Kenya man.
Wewe unaona like kwenda majuu, maybe uende for travels ama yani kwenda tu kuvisit, vacation, nini nini, but hujaiona tu umeenda huko kufanya job, unaona?
Vacation. Yeah.
But unapata this other person, hiyo ndo dream yake kwenda kufanya kazi majuu. So unajua if there is that nini disparity, kunaweza kuwa na argument. Ama unapata if you don't talk about it, alafu mmekuwa in a relationship, you've already gotten married, then unapata this person now amepata job majuu, wewe you have established your career hapa and you're not willing to leave it. Kumbe this person all along had plans kuishi majuu na hamku discuss, hamku discuss, nyinyi mlikuwa tu mna enjoy life.
Lakini hakukwambia.
So unapata it's either you give up the marriage, kila mtu afuate dream yake, ama somebody will have to sacrifice.
So me put this is very important. Religion. Religion. You first of all, if you are like, unajua kama this is hata before we talk about it, like this topic, like uko mbele mbele, ultimatum. You remember story ya religion?
Oh yeah, the atheist na the very Christian girl.
One guy was an atheist and the other one like amelelewa kwa a Christian family. And you guys want to start like a family, ama you guys want to have a thing. Jua hata kama mna date, if you are dating like intentionally, you want something in future, si ndio? But then kumbuka this person is an atheist, wewe ni Christian. So getting married in like kwa a church setting, first of all will be an issue. Mkipata watoi, wewe upeleke watoi church, itakuwa an issue juu atakuwa like mbona unataka watoi waende side ya.
And your partner does not even believe in the existence of a God.
Another thing is Christianity and Islam and Hinduism and unajua, first of all, kama kwa Islam, I don't think kuna marriage ishai work like ya an Islam. I don't know.
Kuna wenye religion is not such a big deal, but it's important to discuss ndo ujue kama if it's a big deal to you, it's important to discuss it.
Ndio nasema kwenye ni big deal, especially kwa Muslims, you have like wewe mwingine you have to slim.
Oh yeah, mostly, yeah.
Unaona, ndio nasema. So hebu imagine situation yenyewe, me I'm a Christian, my person is a Muslim. Mimi sitaki kuslim, yeye hataki kuwa Christian. So and that's something you can talk about kwa talking stage, ndio ujue manze kama hapa ni
If it can't work, it can't work.
kana kusaidiana kimaisha. Alafu kila mtu aende zake. You know, anything else you want to add?
Religion, no. Maybe all I'll say about religion is if it is really important to you, because nimeona kuna wenye wanasema ati maybe religion is not important to them, like it's not an issue, yani when it comes to a relationship. Wanasema mimi if I'm a Christian and nimependa Muslim, our kids can choose if they want to be Christians or Muslims. Kuna wenye nimesikia kitu kama hiyo.
Yeah.
So if it's not an issue for you and you have agreed that it's not an issue, nyote mko on the thing is you have to be on the same page. So don't you cannot just do it for somebody, because unafaa pia ufikirie hiyo relationship ikiisha, wewe what is your belief, yani deep down belief yako ni gani, and stick to it.
Yeah. What next? Hey. Utaenda kuanzisha kujisoul search manze, and it's been like years. Umse.
Si ndio? Mpaka don't lose your identity. If you believe in something, there's always somebody who believes in the same thing.
Yeah.
So find that person mwenye ana match your beliefs. You're a person who doesn't drink, and you strongly believe you do not want a person who drinks, ama maybe anatumia weed ama drugs tu zozote. You are a person who strongly believes, mimi my values are I do not partake in alcohol, I do not partake in other things, and I want a person who doesn't. Alafu wewe unakuja unajifanya I will change him.
Ati like expectations zako na future yako, una expect nini? Like in future una expect nini? A good example is when it comes to like settling down, una prefer kusettle wapi?